Habari za saizi ndugu zangu. Kwa majina naitwa Omari Ali, maarufu kama Marioo, nafikiri wengi mnanifahamu, na niseme tu nashukuru kwa hii fursa kwa sababu hii ni kama fursa, unajua ni mchezo ambao watu wanacheza wanashinda, na sasa hivi rasmi nimekuwa balozi wa Pari Match. Hivyo basi ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa sababu mmekuwa na mimi siku zote, mnanisupport, taarifa zangu mnazipeleka nzuri. That's why kampuni kubwa kama Pari Match inakuja kufanya kazi na Marioo. Na kilichonifanya mimi nikubali kufanya kazi na Pari Match ni kwa sababu ni kampuni ya kuaminika, na jukumu langu ni kuhakikisha kwamba kama ni bidhaa, mziki au endorsement naileta ikiwa imekamilika na imethibitishwa na inaaminika. Kwa hivyo Pari Match ni kampuni ambayo inaaminika, that's why nimekubali kufanya nao kazi, lakini pia wao ni wa kimataifa na siku zote kazi zangu nazifanya, malengo yangu nifike kimataifa zaidi. Kwa hiyo nimeona kabisa lengo letu ni moja, that's why imekuwa ni rahisi kufanya nao kazi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Pari Match kwa kunipa hii fursa, na nawashukuru na nyinyi pia. Nashukuru pia na mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinisupport kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Kwa hivyo mimi sasa hivi ni mwanafamilia wa Pari Match, na nafikiri kuna mambo mengi mazuri yanakuja mbeleni, tuendelee kusapotiana. Pari Match unacheza unashinda. Yeah. Nafikiri mimi sina maneno mengi ndugu yangu. Yes.
Naona una maneno mengi.
Yeah. Yeah.
Umeona mtu mmoja ka comment hapa anauliza, hebu waulize Pari Match pamoja na Marioo wanafanya vipi kubalance gender, kwa sababu tunafahamu ukaribu wa Marioo pamoja na Mimimas kidogo watu wengi wanaupenda. Vipi na yeye unamkaribisha kwenye hilo Pari Match na Marioo, mnaweza mkalijibu hili? Shabiki wenu anauliza hapa.
Mimi nafikiri sidhani kama imegawa upande. Huu mchezo kila mtu anacheza. Mtu yote mjanja ambaye anajua kuhusu michezo na burudani basi yuko huko. Na niwakaribishe tu kama kuna wengine ambao bado wanahisi kama ni mchezo fulani ambao haufai, huu mchezo ni mzuri, sasa Marioo niko hapa. Kwa hiyo tucheze, na nafikiri pale mechi ndio sehemu sahihi zaidi ya kucheza na unashinda kweli. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Okay.
Naweza nikamalizia bosi moja tu.
Sawa, na sio unashinda kweli, na ukishashinda malipo yako ni hapo hapo. Filimbi ya mwisho ikilia, malipo hapo hapo.
Sawa, asante kwa nafasi ya pili. Hili swali nahisi ni kwa Marioo. Tunaona mastaa wengi duniani wakiingia mikataba na makampuni tofauti, waga hawaweki siri sana swala la kiasi ambacho wanaingia na kampuni, kwa sababu kina faida pia, kinamrate msanii na kuweza kujua labda net worth yake, labda ukaona kwa mfano, labda anatolea mfano, lakini kama Davido kaingia na 1x 1 bet ile, wanaweka kabisa hadharani kwamba kaingia mkataba wake labda ni kiasi fulani, kwa sababu inamsaidia msanii pia kumrate kwenye swala la net worth na thamani yake kwa ujumla. Labda ugumu unakuwa wapi kwa wasanii, kwa sababu hii nahisi Pari Match ni Marioo ni msanii wa pili, ilikuwa Diamond wa kwanza. Ili swali pia tuliuliza halikuweza kujibiwa. Inakuwa ugumu kwa wapi msanii kuweka kiasi ambacho labda ameingia na kampuni, kwa maana kwamba kinakusaidia pia kukurate wewe kama msanii, hata makampuni mengine yakikuangalia najua huyu ni kuanzia kiasi fulani net worth yake au thamani yake ni kiasi fulani. Labda hili liende kwa Marioo, lakini pia kwa Pari Match kama hamtajali, labda mtatusaidia pia. Tatizo liko wapi kuweka hadharani thamani ya msanii ambaye umeingia naye mkataba, mfano Marioo?
Okay, Marioo anza, elfu mimi nitaongezea.
Okay. Sasa kwenye, unajua sisi ni tofauti kidogo na wenzetu. Nafikiri swali nataka nijibu Kiswahili zaidi. Kwetu unajua kipindi hata ukukumbushia kipindi nimetaja thamani ya show yangu, watu wengi walibeza, ni kuna wengine oh najishaua sijui hivi na hivi na hivi. Ndio kitu kinachotukuta sisi wa Tanzania. That's why unakuta vitu vingi na vitu viweke chini ya carpet. Lakini binafsi kwa mimi pia napenda sana sawa, nimetaka mashabiki zangu wajue kwamba nimepata endorsement ya Pari Match, that's why tuko hapa. Lakini nafikiri tukiishia hapo inakuwa nzuri zaidi kwa imani yangu mimi. That's why sikutamani kusema kwamba mkataba wangu wa mwaka nimelipwa kiasi fulani. Kwa hiyo kwa sasa hivi naomba tu tuishie hapa. Lakini next time nitajipanga kwa ajili ya kuelezea mkataba umekuwa wa mwaka na nimelipwa kiasi gani, na nafikiri Pari Match nitakuwa nao mpaka Kwa hiyo tutawaambia hata mwakani.
Okay, kwa hiyo jibu ni kwamba unahofia kubezwa.
Yeah, asante.
Labda ongea kwenye kamera tu.
Nimekwambia najibu Kiswahili, lakini kuna sababu nyingi, ila mimi ni sana sana imani yangu tu inaniambia kwamba tunaweza tukaendelea na vitu vingine. Sio lazima niseme bwana mlipo kiasi fulani. Yes. Nafikiri iko sawa. Yes. Yeah, let's go.
Mimi nina swali hapo hapo Marioo. Kila msanii
Sawa, swali lakini linabaki ndani ya topic yetu kwa sababu tumeshatoka kabisa. Alafu ni swali la mwisho.
ni hii kuhusu mkataba hapo hapo.
Sawa sawa.
Au umalizie kwanza swali la alikuwa anakuuliza hivi.
Aweza kujibu.
Yes.
Acha amalize kujibu.
Marioo amegusa pale ambapo nilikuwa nataka kupagusia pia, kwa sababu huwezi nature ya mkataba wote kati ya mtu na mtu au baina ya kampuni na mtu huwa ina vigezo na masharti yake. Kwa hiyo kama sehemu moja hapo inasema kwamba kiasi, kwa sababu msanii au mtu ambaye anaingizwa kwenye mkataba lazima naye anakuwa na zile opinion zake ambazo anakuwa anatoa.
Afu ndio ilikuwa ndio jibu.
Kwa hiyo kama mtu ameonelea si vyema kiasi chake kiwe disclosed, ni vizuri kuheshimu kile ambacho anakionelea, kwa sababu huwezi jua kwa sababu ni nini kinampelekea kusema hivyo.
Kama sawa. Okay.
Lakini kitu kimoja cha kuzingatia, unaweza tu ukaoanisha hizi brands mbili, ukamuoanisha Marioo na Pari Match na ukubwa wake, lakini zingatia hali halisi sasa hivi, Marioo yuko kwenye peak kiasi gani, Pari Match ikoje. Nadhani unaweza kupata picha kwamba anyway, japo haja disclose, lakini lazima itakuwa ni hela fulani za handsome.
Yeah.
Milioni 100 na kuendelea hiyo.
Sijathibitisha hilo.
Labda Marioo, hicho unahisi ndio kitu ambacho kinasababisha labda kushindwa kujua thamani za wasanii, network za wasanii wa Kitanzania labda?
Yes. Labda mnisaidie kujibu. Umekaa kimya sana.
Okay. Unajua kama alivyosema director pale kwamba kila mkataba unakuwa una terms and conditions, na hii inatokana na vile ambavyo watu wanajaribu kusecure hicho kitu ambacho kipo ndani ya huo mkataba. Kwa hiyo kwa ukubwa zaidi nadhani hao wamejibu vizuri kabisa kwamba inategemea na makubaliano, sio kila kitu ambacho wao kipo ndani ya mkataba wanaweza kukidisclose kama ambavyo amesema hivyo.
No, hilo tushajibiwa. Yaani unahisi kuficha thamani ya mikataba ya wasanii ndio kitu ambacho kinachangia kushindwa kujua network za wasanii? Ndio swali ambalo nimeuliza.
Mimi nadhani hiyo pia inaendana na nature ya sisi wa Tanzania, tunajijua tabia zetu kama ambavyo Marioo alikwambia atakujibu kwa Kiswahili zaidi. Kuna namna ambavyo wewe unaweza kusema ni hela kubwa kwako, lakini kumbe kuna namna ambavyo watu wanaichukulia Pari Match na Marioo kwa value yake tofauti. Unaelewa vizuri. So kuna namna ambavyo yeye Marioo anaweza kusema kwamba okay, mimi nimelipwa bilioni 2, wewe ukaona ni kubwa au ukaona ni ndogo, lakini kuna watu wengine ambao wanamchukulia Marioo kumbe anaweza kawa na ukubwa zaidi ya hiyo hela ambayo yeye kahitaji, wataanza kumbeza. Lakini katika picha ya kampuni na Marioo, wao waliona pengine labda hii inaweza kawa ni kitu kikubwa kwao. Kwa hiyo hiyo ni tabia, ni nature ya Tanzania. Kwa hiyo watu wengine hawapendi ku go through that. Mimi nadhani.
Nashukuru sana Marioo. Nashukuru nahisi kwa leo